Nani sasa mwasemblizi? Nani ndo anaimba? Ndio, unaweza ukakubali walikuwepo akina Rebecca Nzerwa, kama sijakosea Nzerwa, wa Kinondoni Revival. At that time walikuwepo yule binti anaitwa Rebecca Nzerwa, kama sijakosea, Kinondoni Revival. Akina Makenzie ndo aliyekuwa mwalimu wao mwaka 2000 na Victoria Singers chini ya mwaka 2000 ya kwa huyu ASKOFU Swai. ASKOFU Swai kweli ambaye kulipitisha TAG kwenye mkondo wa waliookoka. Swai wa Kinondoni Revival. Mtu wa nne. Mtu wa nne. Swai ambaye kulipitisha kanisa la TAG kwenye mfereji wa waliookoka. Swai. Ilikuwa kwaya nyingine chini ya mwaka 2000 ilikuwa inaitwa Victoria Singers. Ilikuwepo dada mmoja, hati ya mashitaka na hukumu, hati ya hiyo tangu waimbe hiyo akina Rebecca Nzerwa, Rebecca na mwalimu wao Makenzi, tangu waimbe yule binti ilikuwa kila anapoimba mara nyingi lazima alie. Kwenye moja ya interview aliulizwa, Rebecca, kwa nini kila unapoimba lazima ulie? Alitoa majibu ya kiroho ambayo mtu yoyote mpaka kesho unashiba. Anasema moja, mi huwa naomba sana. Moja, huwa naomba sana. Mbili, nafuatisha kile kinachoimba inakuwa ndo dua kifanyike kwangu au kwa watu wakati ule ninapoimba. Cha tatu, alikiweka cha tatu ilikuwa ndo cha kwanza. Akasema sina maisha yenye ukakasi. Hayo ndo majibu aliyojibu Rebecca. Sema sina maisha yenye ukakasi. Mimi niliongeza kupenda kumsikiliza tena na tena. Nimsikia hiyo interview nadhani kati ya 2004 2005. Niliongeza kupenda kumsikiliza. Baada ya hapa wapo waru waru tu Kinondoni pale. Ni waru waru tu, sielewi kitu, hata hawaonekani hata wanachokifanya. Wapo tu ni waru waru. Kwa sababu kilichokuwa kinahubiriwa wakati ule ulikuwa ni moyo. Wanahubiriwa moyo, moyo ambao tunaposema moyo, moyo lazima tukuchochee kwenye maombi sana, tukusukumie kwenye maombi kwamba wewe kuwa na moyo uliopondeka, ulionyoka, ulio safi, wewe hauwezi. Hebu sogea kwenye ibada, sikiliza sana masuala yanayohusiana na usafi wa moyo, unyofu wa moyo. Omba sana, jaribu jaribu kutenda mema hata kama hautamiliki mali nyingi. Jaribu. Tunapokupushi kwa hayo, unajikuta tu kidogo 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 kidogo, huna ukorofi, huna miashira ya kipumbavu. Kujibu kwako kwingi ni kujibu kwenye neema, kwenye baraka, kwenye mguso. Unajikuta tu unakwenda hivyo. Ni mtu haunaga ile tamaa na shauku ya lazima upate sana, lazima uwe navyo sana. Wewe ni lazima uje uwe na moyo ambao watu wote watasema huku ndo kuabudu Mungu. Asikudanganye mtu ukadhani ukianza kuimba oh, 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 wewe ni baba, wewe ni baba, haleluya. My dear, alimadamu ni malaya katika kitu nishakwambia, kitu huwezi kuficha, huwezi kuficha uhalisia wa moyo wako, huwezi. Yaani huu mwili hauwezi kuonyesha kinyume na kilichojaa moyoni. Imba unaoita wimbo wa taratibu wa kuabudu na kuhakikisha mwili hauwezi kuonyesha tofauti na kilichojaa moyoni. Moyoni umejaa ni uzinzi, wizi, wivu, ubaya. Ndicho ambacho unaimba wimbo wa taratibu. Ndio maana kuna wakati mwingine ukishakuwa mara mara utakuwa unajiona tumatako tunavyocheza hivi. Na yule tu mtu akiangalia anasema, ngoja mimi nizame kwa Bwana, lakini hapo hakuna sifa hapo.
Waone tunavyocheza hizi step hizi. Uje umuone mgeni anayekuja kusali hapa ni mgeni. Ni mgeni. Utamuona tu, utaona tu tumatako kwa nyuma anafanya hivi. Ukiangalia utajua huyu mgeni, kwa sababu hawa hapa hata kama bado ni malaya lakini lafuzi ya kanisani imeshaanza kuingia. Kwa kuna mahali si matako si mnayakaza sijui. Step imepoa tu lakini yeye tuna tumatako nani? Anakatika kuanzia hapa. Nakuta hiki cha huku na cha hapa vinaonekana viko tofauti. Utakiri fili fili. Fiko unajua tu. Wa kuja step yenyewe tunafanya hivi. We hapa badala pajikunja upande mmoja panajikunja huku na huku. Na ndio maana sisi hapa kanisani ni moja kanisa tunacheza kwa nguvu sana. Sana hapa kanisani ni moja kanisa tunacheza kwa nguvu sana. Ila ni vigumu sana kukuta watu wanatatizika na kucheza kwetu. Ya, utawakuta wale full gospel style ambao uwe mwizi, uwe na roho mbaya, uwe mtoa rushwa, fanyaga chochote ila chezaga umesimama. Sabato, uwe malaya, ziniki vyovyote, ila funga kiremba usi unacheza. Hao ndio unakuta ila kucheza mwendi mbinguni. Sema lakini Zaburi 150 unaitumia kwa matari, si yamo matari humo kanisani mwenu. Matari, zeze si zimo. Kinubi si kimo, kinanda si kimo. Hivyo vyote vimo na vyote umevitoa kwenye Zaburi 150. Ukifika penye kucheza, hiyo ni kuifuatisha dunia. Pumbavu. Vione vimalaya vyote unakuta tu bado vinatikisa maziwa. Midomo utafikiri kio kinatongozana na Yesu. My dear, aui ni mziki wa mbinguni wa kitakatifu kwa sababu unaupiga taratibu. Msingi imeandikwa kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Haijawekwa staili gani. Ndio maana nimesema msifuni kwa matari, msifuni kwa filimbi, msifuni kwa zeze, msifuni kwa kucheza. Haijaweka mpaka wa kucheza kupi. Ila swala la hapo unapocheza unawakilisha nini? Kwanza sio step, sio step ile. Oh. Hamna. Malaya ni malaya tu. Mwizi ni mwizi tu. Muhuni ni muhuni tu. Hata unapolia machozi yako yanavutia wanaume kukutongoza.